Ili kuwa wa kwanza kupata habari za kitaifa na kimataifa, siasa, biashara, sanaa na michezo, subscribe sasa channel yetu ya Smile Media.
Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Mhandisi Robert Gabriel hii leo ameongoza zoezi la uchomaji wa chanjo ya uviko 19 kwa wafanyabiashara wa soko la Kisesa wilaya ya Magu akiwa na viongozi idara ya afya.
Waathirika wa kwanza ni wazee. Ndio maana kampeni kubwa ya chanjo ilianza na wenye umri mkubwa duniani pote. Wazee wengi walipoteza maisha. Kwa hiyo hilo lazima mlielewe sawasawa na mtaalamu alivyosema. Kwa hiyo serikali ikasema tuanze na wazee umri mkubwa, tuendelee kuja kidogo kidogo kwa kadiri kirusi kinavyojionyesha. Kwa hiyo ninyi kama mlifuatilia vyombo vya habari, magazeti, waliokuwa wanafariki ni watu wakubwa sana, viongozi wakubwa wa dini, viongozi wa kisiasa, watu wakubwa wamepoteza maisha, lakini watoto wadogo wameendelea kuwa salama. Lakini mtoto mdogo akiwa na kirusi anaweza akakileta nyumbani, yeye akapona pona akaendelea na koa anaendelea, kwa sababu ya nguvu na kinga mwilini bado iko salama. Lakini mtu mzima chakula unakula vibaya, wengine tunakunywa gongo, wengine hatuli chakula, miili inaporomoka, hatuna lishe. Kwa hiyo mtoto mdogo bado anakula vizuri, maziwa, chakula kizuri, anafika nyumbani analelewa. Kwa hiyo tabia zetu na maisha yetu pia yanasaidia, yanachangia magonjwa, na magonjwa mengi nyemelezi yanagusa watu wazima. Magonjwa yote makubwa yanagusa watu wazima. Wengine vitambi, kitambi pia sio utajiri au fedha, samani sio chako.
Haikuwa rahisi wafanyabiashara kuelewa timu hiyo ya afya iliyoambatana na mkuu wa mkoa. Maswali yakaibuka ili wajiridhishe na chanjo hiyo.
Nataka niulize kitu kimoja tu kwa watu wetu waliokuja Kisesa kwa ajili ya Mkapa. Nimesikia chanjo wanasema wanachanja mtu ambao mjamzito na mtu ambaye ananyonyesha na mtu ambao kizazi kimegoma haruhusiwi kuchanjwa.
Mganga mkuu anakuja na majibu ya kuwatoa hofu wafanyabiashara hao.
Wanakisesa, chanjo hii haiathiri mfumo wa uzazi, tunaelewana? Chanjo inachokifanya inaenda kuamsha kinga zako za mwili ili utengeneze askari wa kupambana na huyo adui korona, tunaelewana? Kwa hiyo uzazi huo umegoma au ni mjamzito au ni mama anayenyonyesha, ni ruksa, unaruhusiwa kuchanja.
Baada ya majibu mazuri kutoka kwa mganga mkuu, wafanyabiashara hao wanaamua kwa pamoja kuchanja chanjo ya uviko 19 ili kupambana na wimbi la tatu la maambukizi ya gonjwa hilo.
Walambo ni mkazi wa Kisesa.
Mimi nataka kuelewa ili kusudi moyo ukifunguka nitachanja.
Sasa mimi baada ya mkuu wa mkoa kutoa elimu hiyo nikawa nimehamasika, lakini pia nikaelewa kwamba kwa nini nishindwe kuchanja, hatimaye magonjwa yanikumbe, alafu baadaye niingie katika hali iliyo ngumu sana.
Sawa sawa. Sasa baada ya kuna wimbi limepita hapa, pia tumeambiwa ya kwamba korona ni imani, inaua. Tumejengewa hofu, tuanze kuogopa. Na sisi kwamba tuliambiwa ukiwa hauna hofu hakuna kazi, na ndio maana bado tupo na miradi hii, na ukiangalia wengi hapa hawajachanja kwa sababu ya kuogopa mambo.
Lakini pia nikajaribu kuona kwamba watu wengi wanajifunza imani potofu kwamba kuchanja kuna haya na haya, lakini mimi kwa sababu pia nayo elimu hiyo ya kutambua ya kwamba imani potofu hizi zimefanya watu wengi wasichanje.
Sasa swali langu ni kwamba kati ya chanjo na hofu na kuondoa hofu, ipi ni tiba halisi ya korona?
Ndio unaona hapa Kisesa watu wengi wanatembea na imani potofu, lakini nimeona kuchanja ndio swala muhimu, maana ni kinga yangu kwa maisha yangu.
Na kama wanasema ya kwamba
Naitwa Andrew Paulo Fumbuka, ni mwalimu mstaafu na mwalimu wa halaiki vile vile.
Watu wanajikinga kwa utafiti wa kisayansi. Haya mambo yamefanywa gonjwa, kinga kila aina ya kirusi na aina ya ugonjwa.
Kwa hiyo mimi nawashauri tu kwamba wale ambao hawajaamua kuchanja wajitokeze, waache kuwa na dhana potofu, kwa sababu tunasema mzaa mzaa uchumbua usaha.
Wataalamu wanapofanya tafiti, nimeambia hapa, yapo mambo yanayoanza kuuza watoto wadogo, akina mama mnapita kuwajaza mimba, watoto wenu wote wanatakiwa wachanjwe.
Ina maana kwamba hawa walio wataalamu wetu ambao wamebuni kwamba sio wamebuni, wameona kwamba kuna umuhimu wa kuchanja, wana maana kwamba upate kinga, na wala wale ambao wanasema kwamba eti ukichanja ndio unahatarisha zaidi maisha yako, sio hivyo.
Uongo. Kuna chanjo, kuna matone, kuna vitu vingi wamepewa wakiwa wadogo ili kuwaimarisha wawe salama. Labda daktari, kuna mambo ambayo watoto tayari watu hapa
Serikali haiwezi kaingia kwenye matatizo ya kuuza au kuwapoteza wananchi wake.
kuongoza nyumba yake, toka kwenye eneo la huduma, anaweza akawa na kadi au kadi imepotea, ruhusa kupata huduma.
Kwa kweli mimi niseme wilaya ya Magu yenye kata 25, moja ya kata ni hii ya Kisesa ambapo hapa tupo wafanyabiashara mnawaona wa mboga mboga, nyanya, matunda, wanafanya biashara zao hapa 12 asubuhi huwa wako kwenye hili eneo.
Uingie kwenye maeneo ya huduma, taarifa nyingine zitatengenezwa pale pale kwenye huduma.
Kwa ujumla, katika hali ya maambukizi ya COVID-19 katika wilaya ya Magu sio makubwa.
Kwa hiyo kuliko kumtafuta mtendaji ambaye haipo, ameenda porini, haeleweki, mtoto atazidi kuugua na kuleta changamoto za afya.
Niseme tu kwamba hatujapata athari kubwa, lakini wako wapita njia wanaopita kwenye haya maeneo, wanapokwenda hospitali wanagundulika kwamba wameambukizwa maradhi hayo, na tunapopata habari hizo DMO anawachukua na kwenda kuwapima na kuanzishia dozi, na wengine tunawapeleka maeneo mengine kama Seketule pamoja na Bugando.
Kwa hiyo huduma zitapatikana pale pale. Kwa hiyo wataalamu wote wa afya kwenye vituo vyote, sio Kisesa peke yake, mkoa mzima wa Mwanza wapate huduma, na maelekezo mengine yataendelea kutolewa katika vituo hivi vya kutolea huduma.
Lakini sambamba na hilo, sisi tumejipambanua, na kama mnavyoona leo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Engineer Robert Gabriel amekuja kuongozana na sisi, lakini kuja kusaidia katika kuhamasisha zoezi la chanjo ili wananchi waweze kuchanja kwa pamoja kwa wingi ili kuweka kinga mwilini, kwa sababu chanjo ina faida pia.
Kisesa oye! Nami nitakuja hapa nitembelee hapo mliponiambia. Kwa hiyo niombe wataalamu wote na mganga mkuu wa mkoa, weka jicho lako pale kwa kina, tuone kuna shida gani. Wananchi mara nyingi huwa wasemi uongo.
Unaweza ukaona wananchi walivyohamasika na kuitikia na kusikiliza, na kazi imeanza, wanaendelea kuchanja, na kila siku tuko site kwa ajili ya kuhakikisha kuelimisha wananchi, afya yako ni mtaji wako.
Kuna siri wa kuchanja, chanjo inaendelea.
Kwa hiyo ukiweka kinga yako vizuri, usije ukaambukizwa, utafanya shughuli zako vizuri ukiwa na amani.
Ili akina mama mmechanja,
Sisi binafsi katika wilaya yangu ya Magu nimefurahi sana kuona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa katika hatua na utaratibu aliojipangia kuzunguka wilaya zake zote, kata huku kuona na namna chanjo hii inavyoendelea na yeye kuhamasisha.
Jamani, tunahamasishwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Umechanja? Uliza, uliza. Kwanza jibu swali langu, umechanja? Kwa nini hauchanja?
Kwa kweli Engineer Robert Gabriel, mkuu wa mkoa wa Mwanza, tunamshukuru sana.
Kutoka kata ya Kisesa wilaya ya Magu lilipo soko la wafanyabiashara, Sebastian Salum, Smile Media.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari za kitaifa na kimataifa, siasa, biashara, sanaa na michezo, subscribe sasa channel yetu ya Smile Media.